Ramadhani ni ibada, ibada kubwa katika ibada au katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika kutekeleza amali hii na ibada hii, kuna umuhimu wa kujua baadhi ya mambo ili tuweze kuitekeleza ibada inavyotakiwa. Kwa hiyo darasa hii imekuwa kama darasa ya dharura kwa ajili ya kutoa maelekezo mafupi ya namna tutakavyofunga ili tusifunge kimazoea. Ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyajue? Lakini kwanza tufahamu kwamba saumu ya Ramadhani ni wajibu kwa kila Muislamu, Muislamu aliyebaligh, mwenye akili timamu, mkazi wa mji, mwenye kuweza kufunga. Kwa maana ya kwamba faradhi hii, kama mtu si Muislamu akisema anafunga Ramadhani, saumu yake haitakubalika wala haitasihi. Kwa hiyo ni sharti, Uislamu ni sharti ya kusihi kwa saumu na ibada nyingine zote. Kadhalika mtu anatakiwa awe baligh, lakini akifunga mtoto mdogo mumayyiz, anayejitambua, ambaye hajafikia baligh, saumu yake itasihi na atapata ajira, itakuwa ni sababu ya yeye kupata baraka katika umri wake, na kadhalika wanaomsimamia katika jambo hilo kwa kumlea katika malezi mema. Na watoto watakiwa wazoeshwe mapema kufunga. Kadhalika anatakiwa mwenye kufunga awe na akili timamu, kwa maana kwamba mwenda wazimu hana saumu juu yake wala hana uwajibu wa kufunga. Na mtu akiwa yuko katika wazimu na hali hiyo ya wazimu ni majnun, saumu yake haisihi. Kadhalika tutakuja kueleza huko mbeleni vipi mtu aliyeondokwa na akili, ima kwa kupatwa na kifafa au amezimia na mengineyo, saumu yake itasihi na ni muda gani atazingatiwa kwamba sasa kwa muda huu itakuwa haitasihi au kwa muda huu itasihi. Haya tutakuja kueleza huko mbeleni. Lakini vile vile mwenye kufunga anatakiwa awe ni mukimu, mkazi wa mji, itakuwa ni wajibu juu yake kufunga maadamu yeye hayuko safarini. Na maelezo ya mambo ya safari tumeeleza katika hutuba yetu ya Ijumaa ya leo. Awe ni mwenye kuweza kufunga. Yule ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya uzee, ni mtu mzima sana, huyu hatalazimishwa kufunga, na kuna taratibu amewekewa. Ima ni mgonjwa maradhi yanayotarajiwa kupona, au ni mgonjwa mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Kadhalika utu uzima, kadhalika mwanamke ambaye yuko katika ujauzito na mwingine ambaye yuko katika kunyonyesha. Hukumu zao tutakuja kuzieleza hapo mbeleni insha Allah. Na Qur'ani imetuelekeza katika jambo hili la kufunga, aya 183 mpaka 185 ni ushahidi juu ya uwajibu wa kufunga. Kadhalika zimekuja hadithi nyingi, na miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyoko katika Sahihain kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Katika mambo matano hayo yaliyotajwa na wasiyamu Ramadhana, na kufunga Ramadhani. Baada ya shahada mbili kuna as-sala, kisha az-zaka, kisha saumu Ramadhani. Katika baadhi ya riwaya za hadithi imekuja hija ya nne, alafu ya tano ndio saumu ya Ramadhani. Kwa saumu ya Ramadhani ni wajibu na ni faradhi kwa Waislamu, na jambo hili wameafikiana wanawachuoni wote wa Kiislamu kwamba ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kila Muislamu aliyebaligh, mwenye akili timamu, mkazi wa mji, aliye na uwezo wa kufunga. Saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa mnamo mwaka wa pili Hijiria, kama wanavyoeleza wanawachuoni wa Kiislamu akiwemo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, anasema sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Ramadhana 9 sinin, Alifunga Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Ramadhani miaka 9, yani Ramadhani 9 alizifunga. Ramadhani ya mwaka wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo miaka 9. Li'annahu furidha fi shahri Sha'bana fi sanati athaniya min alhijra, kwa sababu hiyo Ramadhani ilifaradhishwa katika mwezi wa Shaabani, Shaabani ya mwaka wa pili hijiria. Ilipofika Shaabani mwaka wa pili tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka kuja Madina, mwaka wa pili ilipoingia mwezi wa Shaabani, zikaja aya za kufaradhisha kufunga. Akateremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga Ramadhani. Kwa hiyo akafunga Ramadhani ya mwaka wa pili hijiria. Watuwufia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi shahri Rabi'in al-awwal, na alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa mfungo sita sanata 11 min al-hijra, katika mwaka wa 11 hijiria. Kwa hiyo Ramadhani alizozifunga ni Ramadhani 9. Mwaka wa pili imefaradhishwa mpaka mwaka wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki. Kwa hiyo Ramadhani ilifaradhishwa katika mwaka huo, na hapo mwanzo ilipofaradhishwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ambazo hadithi hiyo imetajwa katika sahihi mbili, kwamba mara ya kwanza ilipofaradhishwa watu walikuwa wamepewa khiari. Kwanza watu walikuwa wakifunga Ashura, na Ashura ilikuwa ni fardh. Kadhalika watu walipewa khiari, ukitaka unafunga na usipotaka kufunga basi watakiwa ulishe maskini. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na ni juu ya wale ambao wanaiweza hiyo saum kutoa fidia, yani kufunga au kutoa fidia kuwalisha maskini. Lakini faman tatawwa khaira, yoyote atakayejitolea kutenda kheri, fahuwa khairul lah, ndiyo bora, basi hiyo ndiyo bora kwake yeye. Wa antasumu khairul lakum, na kufunga ndiyo bora kwenu nyinyi. Ikawa mtu amepewa khiari kufunga ndiyo bora zaidi, lakini ikawa na khiari ya kula kisha alishe maskini au afunge. Mpaka ilipokuja aya inayofuatia ya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ikaja aya inasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, kipengele hiki, yule atakayehudhuria miongoni mwenu nyinyi mwezi basi na ufunge ujuban. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa, na kuna maelezo mengi ya wanawachuoni kwa nini imeitwa Ramadhani. Wengine wanasema imeitwa Ramadhani kwa sababu yarmadhu dhunub, inachoma dhambi. Imeitwa Ramadhani kwa sababu ramadha yarmudu, maana yake ni kuchoma, amechoma, anachoma. Kwa hiyo Ramadhani kwa sababu yuhriqu dhunub, inachoma dhambi. Au wengine wanasema lirtimadhi nnasi fihi min harri aljui, kwa sababu ya kuungua watu katika mwezi huo kutokana na joto la njaa na kupata shida. Na wengine wanasema kwa sababu neno ramadh ina maana ya kuungua kitu, tarmadhu alfisal, imekuja katika hadithi hina yarmadhu alfisal au tarmadhu alfisal, wakati anapoungua ndama au mwana wa ngamia, wakati wa jua kali, jua inapokuwa kali zaidi inakuwa Ramadhani. Kwa hiyo wanasema wakati walipokuwa wakiipa majina miezi Waarabu wakati huo, ilikuwa Ramadhani au mwezi huu wa Ramadhani umetokea katika kipindi cha kiangazi au wakati wa jua kali. Ala kulli hali, lakini inaitwa Ramadhani vyovyote itakavyokuwa, na ni wajibu kufunga kwa kuonekana mwezi muandamo au kwa kukamilisha siku 30 katika mwezi wa Shaaban, na kadhalika. Inawezekana watu wakafunga kwa kupewa taarifa au kupeletewa habari, na haya ni mambo yanafahamika namna taarifa zilivyokuwa zina nafasi katika kufanya kazi habari za mwezi, kufunga au kufungua. Ama masala ya kutumia kalenda, haya hayazingatiwi katika Uislamu. Hatufungi wala hatutafungua kwa sababu ya kalenda. Watu wamepiga mahesabu yao wakaona kwamba siku fulani itakuwa Ramadhani imeingia, kalenda zitaachwa, watu wataangalia muandamo, vile muandamo utakavyotuelekeza. Haya ndio mambo ya msingi ambayo takiwa Tuyafahamu. Kwa hiyo Ramadhani itaingia ima kwa kuonekana mwezi au kwa kukamilika Shaabani siku 30. Kwa hiyo kuonekana mwezi mnaweza mkauona nyinyi na mkawapa habari watu wengine, au watu wengine wakauona wakawaletea habari nyinyi, na wahakadha. Kwa hiyo itakuwa vile vile imethibiti na yalitokea hayo katika zama.